Tumezungumzia mambo mengi kuhusu kujenga tabia, lakini naomba Bwana atupe neema tena leo tuweze kuendelea na somo hilo. Kile ambacho natamani kwamba tukimaliza, huo umekuwa mtu ambaye tabia yako imejengeka vizuri. Asifiwe Yesu. Na nikasema kwamba hata ukijenga tabia utaishi nyumbani kwako vizuri. Watu wengine ndoa inaharibika kwa sababu ya tabia. Watu wengine mambo mengi yanaharibika kwa sababu ya tabia. Sasa hii ni mambo gani? Darasa gani hii yenye mwalimu anasimama wanafunzi wanaanza kutembea tembea? So ni kitu ambacho kitakusaidia si kwa huduma tu at Pefa Customs, lakini hata katika maisha yako, katika hali ya kawaida, hata ukiajiriwa kazi, tabia hii itakusaidia pale ambapo utakuwa. Na nimesema hivi, wale watu ambao wanahepa mafundisho haya, itakuja ifike sehemu ambayo hautahudumu, hautakuwa kiongozi bila kupitia class of ministry. Na after a few months from now, atakuwa tuna admit mtu yoyote kuingia katika huduma ama uongozi kama hajapitia mafundisho. Tumeona maneno lakini inabidi tufundishike. Tukazungumza kuhusu mdomo. Chunga mdomo wako. Sana sana usianze kulaumu kitu haujafanya utafiti ujue ni nini inaendelea. Kwa mfano, wazee wakifanya uamuzi, usiwahi kuwalaumu. Huwa wameangalia sehemu zote. Kuna ndugu ambaye alienda kufanya harusi Taranganya. Na alipofika pale wazee wakavunja hiyo harusi, haikufanyika. Baba mkwe amekuja, mama mkwe amekuja, bibi harusi amekuja, ameshona inaitwa shera ama dera. Ameshona shera. Mwanaume anunua suti, magari yamekombolewa, watu wameletwa mpaka kanisani, harusi inasimamishwa. Hapa tutaranganya. Watu wakatoka hapo wakilaumu nini nini, kanisa ni bure sijui nini. Lakini wazee baadaye ndo nikauliza nini ilikuwa. Wazee waliona hii mali hata ikipotea itapatikana, lakini tukiwekea huyu kijana wetu laana ataenda kuitoa wapi? Afadhali mali ipotee lakini kijana asipate nini? Laana. Kwa nini? Wamekaa hapo, msichana anatema mate kando. Hii harusi tutafanyaje msichana akitema mate kando? Na ukuje kwa madhabahu umevaa nguo kitani safi, unasema wewe ni safi na ushakutana na mume wako, ni laana unachukua hapa. Wazee akasema hapana, afadhali tu tuachane na hii ndoa, afadhali mali iharibike, lakini hatuwezi wekea huyu kijana wetu mikono. Na hivyo ndivyo harusi iliahirishwa kulingana na macho ya kawaida. Yaani pastor siangefunga tu macho. Unajua wakati mwingine mnaongeaga mnafikiri ni pastor sio Mungu. Pastor siangefunga tu macho awaombee jamani, hata waombee msamaha kwanza. Alafu unajua nyinyi mnakuwa na vituko. Pastor angefunga macho. Haikuwagi pastor. Inakuwa unaona hatari ambayo iko mbele. So kabla mdomo wako nene, tafadhali fikiria kila ambacho nataka kunena. Kabla ulaumu, jiulize, huyu mtu mwenye amefanya hichi kitu, kweli yeye hakufikiria venye anafikiria? Lazima kuna sababu nyingi, kuna sababu nyingine ambayo imesababisha amefanya hiyo. Alafu tukarudi tukaangalia, maana tulisema unaanzia wapi? Unaanzia mdomo, unakuja kwa tumbo. So tukakuja kwa tumbo tukasema kama unataka Mungu akutumie vizuri, punguza nini? Mahitaji ya tumbo, punguza kula, punguza. Na tukazungumza sana na hata tukaona kwamba kufunga sio faida tu kiroho, lakini faida Kimwili, iko na faida kiafya. Wakati unafunga yale mafuta ambayo yameanza kujaa, uzuri tuko na daktari hapa, anaweza akakataa ama akakubali. Wakati unakula chakula, mafuta yanaenda kujaa. Wakati mafuta yanajaa, ukifunga, ule kufunga mwili unakosa chakula ya kutafuna. Sasa inaenda kutafuna nini? Mafuta. Unaona? So inapunguza mafuta kwa mwili wako. Kwa njia moja inakupea afya. Asifiwe Yesu. Tukatoka hapo tukaenda sehemu ya tatu chini. Si tukaenda wapi? Chini huko, huko chini. Tukasema ukitaka uwe mhuduma mzuri, hizo sehemu tatu kwa mwili lazima uzicontrol, lazima uzizuie. Na tukaonyesha hatari, hatari ya kulala na wamama, hatari ya kulala na wanaume, tukakuonyesha hatari. Hata jana tulikuwa wapi? Jana sijui ni wapi nilikuwa, mtu akawa anasema kwamba akaenda kwa mganga, akaambia mganga anataka awe tajiri. Mganga akamwambia, nikiangalia maisha yako wewe hauna hiyo bahati ya utajiri, lakini nikiona kwenu, nikiona kwenu kuna msichana mwenye atatajirika sana. Ukitaka wewe utajirike, enda utafute huyu msichana ulale naye. Akampea dawa. Msichana wa relative, msichana wa kwao, akaenda akalala naye. Hivyo ndivyo alimtoa ile nyota ya utajiri. Huyu kijana akaanza kukua tajiri, akakuwa tajiri. Huyu msichana mpaka akawa bure, yani mpaka hata kuongea hawezi ongea. Sasa baadaye msichana akaona hakuna msaada, akaenda kutafuta msaada kanisani. Bahati nzuri Mungu akafunulia mtumishi wa Mungu, akamwambia huyu ni mzuri sana, ni bahati yake imechukuliwa. Wacha mchungaji aombe na aharibu hiyo bahati na aharibu hizo vitu. Unajua yule ndugu alikufa. Hiyo ndio hatari sasa. Yule ndugu alikufa na huyu msichana akaanza kutajirika. So huko chini iko na hasara yake kivya. Wewe unaweza fikiri ni furaha unakula, kumbe mtu ako kwa mission. Mtu ametumwa. Eti kama unataka kufika Nairobi, tafuta chunchuri. Na msichana anakuja na kuchekea sasa, hii, hata hivyo sijali, mke wako hatajua. Wakamwambia hena vino biheye. Kumbe ako na mission, kuna kitu anataka kwako. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ni revision. And then today, so tukawa tumeangalia the three controls. Leo tunaangalia three ups, na nitaenda kwa haraka. Tukimaliza the three ups, tunaingia, nione kama Mungu anaweza tusaidia tumalize hii mambo ya character, so that next week tuingie sehemu nyingine. So three ups. Number one, clean up. Clean up. Eh? Three ups. Tatu UPS. Sasa kwa Kiswahili itakuwaje? Sema mambo matatu muhimu. Hiyo inatosha. Mambo matatu muhimu. Ya kwanza, kaa msafi. Clean up. Kaa msafi. Watu wengine hata meno ni machafu. Unakuja kuhudumu, unashika microphone, meno ni chafu, microphone inanuka. Tukienda kuishika tunashangaa ni nini hii? Eh? Wengine nywele ni chafu. Eh? Sasa angalia wameanza kushika. Mimi sijaona mtu. Nasema eh? Wengine nywele ni chafu, wengine ni nguo ni chafu. Imagine eti mtu anakuja siku ingine, sijui nani aliruhusu Tobias kuingia madhabahuni na gumboots. Kabisa. Unaingia kuhudumu na gumboot. Clean up. Acha mchezo. Gumboot chafu. Hata uheshimu madhabahu ni sehemu safi. Eh? Mwili wako uwe safi. Sio roho tu iwe safi, na mwili uwe safi. So clean up. Sawa sawa? Number B, cover up. Cover up.
Funika mwili wako. Kama mtumishi, funika mwili wako. Sababu ambayo Musa alishonewa zile nguo ni kwamba watu wasiangalie mwili, wasikilize kile ambacho anasema. So cover up your body. Hii kazi yenye wadada mnavaa nguo alafu mnachora V hapa. Eti love V. Yenye ukiinama hivi matunda yote yako nje. Sasa tunashangaa, ni matunda tutaangalia ama ni chakula yenye unatuwekea tutakula? Unajua hata wewe hata tunakushangaa. Na kama unakuja hivyo kanisani na V, kwingine je? Eh? Na wengine mmepasua nguo mpaka hapa. Cover up. Na wengine mnavaa nguo venye mpaka tunaona nguo ya ndani. Na nguo ya ndani umevaa tu kamoja, hauna hata mbili. Ukijua hata umevaa hivyo, si ukae huko nyuma. Kana kile kwa sawa hanonki. Mimi nilikuwa nafikiri ni watu wa nje ndio siku hizo wavae nguo ya ndani. Unajua dunia huko kuna vituko sana. Watu wavae nguo za ndani huko nje. Mimi nashangaa hata kanisani. Kanisani hata wamama siku hizo wavai baika, wavai kamisi. Anavaa tu ka. Sasa mtu akifanya cover up. Hapa tumekuja kuabudu. Hakuna mtu anashughulika kukuangalia. Kama ni kuangalia watu, si kuna wako hapo nje. Afadhali tuende tuangalie nje kuliko kuja kuangalia watu kanisani. Na kuna hatari. Let me tell you, niliwaambia hapa siku moja. Kabisa, oh, nilihubiri kwa CTR. Sikiliza. Mungu anatamani moyo wa chunchuri. Alafu msichana aje kuzuia chunchuri asifikie Mungu. Mungu atapiga chunchuri ama atapiga hiki kinachozuia hiki? Yeah? Yaani mnabana matumizi mpaka inakuwa shida. Mtu amepiga magoti hivi akienda kuinua macho. Sasa anashangaa ni Mungu ataangalia ama ni haya matumizi. Jamani, cover up. Na wengine wenu mnakuja Jumapili mmevaa vizuri, katikati ya wiki hapa. Alafu mkiona pastor mnakimbilia sasa hizi nguo za kanisani. Na nimesema nikikupata na nguo ya kanisani unaenda nayo, uende uioshe urudi. Actually wewe kama unajua kwamba pastor akikuona hauko sawa, hauko sawa, rekebisha. Usisubiri pastor akuone. Ukivaa longi, si uvae. Kuna venye mnavaaga na nguo yenye at least inafika hapa chini. Mwili huu ingine haisumbui watu. Mnajua tu sehemu yenye inasumbua wanaume. Mnaelewa. Na sasa kwa sababu wewe umebarikiwa unasema wacha waone. Kama mahe. Na ni mke wa mtu huyo. Kama mahe. Yaani unaonyesha watu na uko na mwanaume wa kuonyesha. Umeonyesha kwa nyumba umeona haitoshi. Bwana Yesu atusaidie sana. Cover up, cover up. Jifunike. Mwili wako ufunikwe. Hata wanaume mwili ufunikwe. Si unakuja hapa na mausiwembe. Sasa na labda mume wa mtu hana, wewe ndio uko nayo. Sasa nakaa hapa na hata wangu angekuwa hivi. Naleta hapa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama wengine ambao wanapenda nywele yenye iko kwa kifua. Sasa wanaume wanafungua kifua. Anabaka hapa ndio nywele zionekane. Cover up. Wacha majaribu. Si wamama tu ambao tunaongelea cover up. Ni kila mtu afanye nini? Cover up. Tukiwa mbele za Bwana, wacha tumheshimu Mungu na mavazi yetu.
Tukae vizuri. Soma Timotheo wa kwanza 2:9. Timotheo wa kwanza 2:9. Tupe microphone tafadhali kwa haraka. Timotheo 2:9 na mwingine asome Petro wa kwanza 3. Zinakaribiana sana. Timotheo wa kwanza 2:9. Soma kwa sauti. Kwa mavazi ya kufanya nini? Kujistiri ni kufanya nini? Kujifunika is to cover up. Wengine wenu mnajua nyinyi ni weupe. Na mnajua tu vizuri ya kwamba mwewe hakanyagagi kuku nyeusi, anakanyaga kuku nyeupe. Na unajua wewe ni mweupe. Sasa badala ucover up, unatuachia kakitu. Unatuachia ya nini? Funika. Bwana Yesu asifiwe sana. Funika. Wacha majaribu. Eh? I'm sorry to say this, lakini wanaume wanasemaga mwanamke wa kuoa ni dada mweusi. Mwanamke wa kutumia ni dada mweupe. Because wanaume wanaogopa kwamba dada weupe ni ile yenye wanasemaga eti huwezi kuwa na shule na upande miwa karibu na shule and you expect eti watoto hawatavuna miwa. Sasa tukiwa na dada mweupe hata miwa itavunwa tu. Sasa ndio wengine wanasema acha ni wao mweusi ndio. Hayo ni mambo tu, na kuna black beauties ambao pia ni shida. Sijakuja kudiscuss rangi ya mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana imesababisha hata wengine sasa wamekunywa madawa ndio wakuwe weupe. Na wanakunywa dawa wakuwe mweupe, afu baada ya kuwa mweupe anakuwa kemahara. Hapa ni nyeupe. Hapa. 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 Ama huwa hajipaki hapa. Ukiona huku, mguu huku. Sasa kwa sababu anataka afanye nini? Awe nyeupe. Cover up, endelea. Na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu. Unaona, kitu ambacho Bwana anatamani sana ni matendo mema. As much as hana shida na wewe ukisuka nywele, lakini anasema usiweke akili yako kwa kusuka nywele ukasahau adhabu njema, ukasahau kupamba moyo. We are talking about the inner beauty and not the outer beauty. Because chenye Chunchura anapenda sio chenye Matiko anapenda. Mwenye Matiko anapenda sio mwenye Boni anapenda. Mwenye Boni anapenda sio mwenye huyu anapenda. Kila mwanaume ako na taste yake. Unanielewa? Kuna mwanaume mwingine ni mweupe kama mzungu, anasema mimi ninataka mwanamke mweusi ti kama mkaa. Ndio maana wazungu wakikuja Mombasa, hujaiona wakitembea na wasichana weupe. Wanatembeaga na vyeusi, vyeusi. Karefu hivi keusi. Kwa sababu wao ni weupe. So kila mtu ako na test yake. So hakuna mwanamke mbaya na hakuna mwanaume mbaya. Kila mtu aliumbiwa test yake. Alafu God is so bright. Unajua Mungu, yani Mungu. Ushai kutana na mwanamke mrembo alafu ukiona lijamaa eti lenye ni mume wake, mpaka unajiuliza huyu msichana aliangalia nini kwa huyu mwanaume? Hata wewe unaangalia tu, wewe ni mwanaume unaangalia unauliza hii msichana aliona. Lakini msichana ako sawa. Anaenda na mume wake. Ako sawa. Kimaokoto. Bwana Yesu asifiwe. So mambo ya sura na nini haijalishi.
Kitu ambacho kinajalisha, jisitiri, funika mwili wako. Kama unajua umevaa nguo ambayo inaonyesha sehemu ya mwili wako, ndio maana wamama wanatembeaga na kanga. Kwani kanga ni ya nini? Ndio maana wanatembea na hiyo. Mtu umekuja, unajua nguo yako ukikaa itapanda juu. Sasa unataka tuanze kukufundisha tujifunike. Eti alafu na assume tukikaa hapa hakuna mtu atakuona, pastor hatakuona, wenye wanaimba hapa juu hawatakuona. Na unaonekana ni picha tu, siku moja kupiga picha tukutumie. Mzoom, eh? Tuzoom tupige picha tumtumie aone. Alafu jamani, ninajua kuna wamama ambao wakiona mwenzao amevaa vibaya ama amekaa vibaya wanaibika. Kibinadamu unaibika, si ni kweli? Sasa siku moja mwanamke mwingine ambaye sitaki kutaja akawa amekaa vibaya na ako na kakitu, ako na kahera, mzee ako sawa. So ameenda amekaa huko mbele ya wakubwa huko. Kumbe venye amekaa watu wako tenti ya chini, ako uchi kwao. Mama akatoka huku chini na kareso, kaenda akamwambia, usijifunike na. Akamwambia acha ushamba. We kila mtu amekuona ukimpelekea kaka, alafu unarudi nayo. Wala amekuambia acha nini? Sasa umulikie watu eti ni ushamba. Unataka kuwa nice. Umulikie watu eti ni ushamba surely. Hata ukiona mwanamke mwenzako anakuambia jaribu hivi, jua kumeharibika. Kuwa na hekima. Na nyinyi mkiona mtu kunaharibika, wahi mumsaidie. Hata ushers wenye mnakuwa hapa, mnaona kuna siku nyingine dada mwingine amekuja hapa kuombewa na nguo kabisa ukweli ilikuwa fupi. Nikajua leo hii ni shida. Akienda chini, baika nayo lazima itaonekana tu. Naambia huyu usher, funga huyu dada nguo tumprotect isichafuke. Unaona amevaa yellow isije ikachafuka. Yaani najaribu kuinua huyu usher. Kwani hausense wewe? Ninatumia neno tu kwamba nguo isichafuke, lakini ninaelewa kitu naongea. Hii nguo huyu tukiomba huyu aende chini huyu, kanisa watafunga macho. So na nyinyi mkue macho. Na usikuje hapa kumwambia eti sasa, usiwahi kumwahi eti funga nguo umevaa vibaya. Naambia hapa unaweza ukachafuka, kwa maana pastor ikuambia bado hatujaweka tiles. Unaweza enda chini, wacha tukufunike hii. Unamuongelesha. Sio eti cover. Huyo mtu hawezi rudi kanisani. Unaona? Sio mnashtua watu. Enda tu mwambie vizuri, tafuta lugha, muongeleshe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano sasa, nimeenda choo, nimekuja, nimesahau kufungia umbwa. Munafanya aje? Na ninaingia kuhubiri. Mnatuma matiko. Aje kufanya nini? Eh? Aje afunge umba. This is what one day I did. Kuna mwalimu, mimi nilikuwa mixed school. Alafu mwalimu wetu wa biology bahati mbaya amekuja hajafungia umbwa. Na bahati mbaya alikuwa anafundisha reproduction. Sasa ameingia class hivi ameandika reproduction hivi, male reproductive. Watu walicheka, ni wasichana, sio hata wavulana. Wasichana walicheka. Sasa nikapiga hesabu, hiyo nitamsaidiaje? Nikamwambia mwalimu, kuna mtu kwa mlango anakuhitaji. Na nikajua ni mtu wa hasira, nisipowahi atakuja kunipiga hapa makofi. Kuna mtu nje anakuhitaji. Akatoka nje, akafungua mlango, akaangalia hakuna mtu. Akageuka akaniangalia, akaona ninakuja, akatoka nje, angalia huyo ni nani. Akaangalia nje hakuna. Kuangalia hivi nimeshafika. Unaniambia Anthony kwamba Ndio ananiuliza, mbona hukuniambia mapema? So you must look for a way to help your friend. Bwana Yesu asifiwe. Hamwezi achia mtu hajafahamu kwamba ako uchi na nyinyi munaangalia tu. Hiyo ndio wakati ambao mwingine akienda kumwambia umesha set praise, amekimbia pale anaimba wimbo na mwingine anazungumza na pastor ama na mzee wa kanisa. Si pastor tu, hata hela ama kiongozi wa maendeleo anaweza simama hapo kutangaza tangazo na kumbe alishajisahau, aliabudu akasahau. Lazima utafute njia ya kumsaidia haraka, na kanisa inawekwa busy. Chunchuri, hiyo tabia siipendi. Bwana Yesu asifiwe. Cover up. Petero wa kwanza 3 mstari wa 3. Yes. Ngoja kidogo. Hauna microphone. Tupeane microphone haraka. Jaribu kuwaisha. Simama uongee kwa sauti, hawakusikii.
Halo, halo. Yes. Pale nje wanavyovaa, unakuta at least zenye wanavaa hapa kanisani ni nzuri kidogo.
Asante, nimeshakuelewa. Yaani unakuta kwamba mavazi yetu kanisani ni tofauti na pale nje. Number one, I will appreciate tuanze na kanisa kuliko tuletee nguo zenye unavaa huko nje hapa kanisani. Sijui kama umenielewa. I will appreciate kwamba kwanza at least kubadilisha unisani inamaanisha unaheshimu, unamheshimu Mungu. But again sasa urudi sasa ujifunze kwamba Mungu haheshimiwi siku moja, anaheshimiwa siku zote. Utamheshimu kanisani, pia utamheshimu pale nje. Kwa sababu kweli it beats logic kwamba siku yenye huendi kuimba kwaya umebana matumizi, alafu siku ya kwaya umevaa rinda sasa mpaka na koti yenye mmevaa leo. Naona leo hawataki kuonyesha mwili mpaka wamevaa koti safi, watakatifu wanaoenda mbinguni. Alafu kesho sasa ndio wamevaa visinglet. Mtu kabisa uko na mtoto anaenda class 8 unavaa kisinglet. Simaanisha sasa wako na watoto grade 2 wavae. Just imagine mtu unavaa hivi mpaka bra inaonekana. Na wewe ni Mkristo na watu wanakutazama. Jumapili wewe unawekea pasta maji. Alafu najua hata watu hawasemi, hata watu hawajui kwamba mwenye anawekea pasta maji hata sio mimi nimemchagua. Nikavaa kwa pasta amburuchi kale achagora ma karembo kala kwa achagora. Kwa kata mutolea maji peta akahubiri. Yule ndio anamwekea maji ndio afanye nini? Ndio ahubiri. Bila yeye pastor ahubiri. Jamani, wacheni kutuharibia hata jina. Bwana Yesu asifiwe. So that's a very good question kwamba when you are covering up in the church, peana microphone, cover up also elsewhere. Hauwezi vaa vizuri kanisani na wewe ni mwalimu, ukifika shuleni umevaa vibaya. Wewe ni mfanyabiashara, peana microphone bwana, tutasoma neno. Wewe ni mfanyabiashara, ukifika dukani umevaa vibaya. Hapana. Petero wa kwanza tafadhali.
3 mstari wa 3.
3 mstari wa 3.
Si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole.
Petro 1 Peter.
First Timothy.
3:3.
Timothy ama?
First Peter 3:3.
Inasema hivi, kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usionekana katika mapambo yasiyoharibika.
Na nauliza hivi, nani anazungumza hayo maneno? Paulo. Usio unajibu swali kabla hujafikiria. Nani anazungumza hayo maneno? Ni Petero. Kwa nani ameandika kitabu cha Petero? Si ni Petero? Petero ndio anazungumza hayo maneno, sio Paulo. Kumbuka Paulo hakuoa. Hata mafundisho yote yenye anaongea kuhusu ndoa ni neema ya Mungu. Lakini huyu anaongea from experience. Na hakuna kitu yenye inaudhi mwanaume kama mke wake ako uchi. Mimi sijaiona mwanaume mwenye amefurahia eti mke wake ako uchi. Mimi sijaiona. Nyinyi mko nao wenye wameoa wanafurahi mkikuwa uchi. Eti umekata nguo mpaka hapa. Eti mume wangu hivyo ndivyo anapenda. Mimi nitapenda hivyo ukizunguka nao kwa nyumba umevaa kinyasa, lakini si hisi kuhara ukikorokia mwi sasa. Umeenda kuonyesha nani mwili wako sasa huko nje? Ndani ya nyumba hatukipenda kutembea uchi. Wewe tembea, hatuna shida na wewe. Si uko kwako na nyumba ni yako, si kama umerent wewe ndio unalipa rent. Tembea uchi. Lakini hapa nje sijaiona mwanaume mwenye anataka mwanamke wake atembee uchi. Ama mwanamke mwenye anataka mume wake atembee uchi. Wamama, mnaweza taka mzee atembee uchi? Na kuna yenye unavumilia tena yaende kuonekana. Hey, Mungu atusaidie sana. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Mbio.
Inasema hivi. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
Wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Bwana hapendi. Sasa niambie, watu wengi wametumia hilo neno kwamba wanawake wasivae longi na wanaachia hapo. Hawaendi hapo wanaume wasivae ya wanawake. Wanaenda tu kwamba wanawake wasivae longi. Hiyo ndio interpretation. Maana ya hicho kitabu ni nini? Ni mwanamke asivae longi. Ha? Ni mwanamke asivae longi ya wanaume. Imagine, simama. Imagine ukuje upate Frida amevaa. Frida amevaa longi. Hii longi Frida akivaa itakaaje? Yaani itakaa funny. Lakini wako na longi zao zenye ni za wanawake. Na Frida ukipata mzee amebana yako. Si ni kituko? Yaani in simple, mavazi yenye ni ya wanawake yawe ya wanawake, yenye ni ya wanaume yawe ya wanaume. Na unielewe hapo. Inamaanisha kwamba mtu asije akaseme longi kwa sababu Yesu alikuwa anavaa kanzu. Mbona Yesu yeye akavaa kanzu kama rinda ndio ya wanawake, mbona Yesu akavaa kanzu? Yaani tusio tuna tafsiri Biblia na upungufu wa maeneo ambayo tunaishi. My friend, utasema eti longi si haina roho. Utaenda university, visichana vyote vyenye vinaabudu vimevaa longi na roho anatembea. Wenye tulienda university, wenye tulienda Rongo University, roho hakutembea kwa wale wasichana. Si alitembea vizuri sana. Na vinavaa longi, vinavaa sijui nini. Mavazi ni kitamaduni ya familia. Enda wazungu, Joyce Meyer anahubiri amevaa longi. Joyce Meyer Ako madhabahuni na serious, na ukikosa kuangalia hapa chini usikilize cha anasema, unapona. Lakini mawazo yako kija kusema yule mwanamke amevaaje longi na ako madhabahuni, you are off. Hata huwezi pona. So mavazi inategemea na sehemu. Unanielewa? Kuna watu ambao wakivaa longi hawana shida, lakini kuna wale ambao wakivaa longi kuna shida. So we kama kwenu kuvaa longi hairuhusiwi, ishi hivyo. Lakini ukipata wenye wamevaa longi usiwahukumu, kwa sababu wamevaa longi lakini ziwe na adabu, wamejifunika. By the way, let me tell you, mi mwanamke akivaa longi yenye adabu I prefer kuliko sketi. Maana kisketi kitakuja kikae kijisahau. Longi hatujisahau. Uko sawa? Ndio nimesema longi za kufanya nini? Za kujiheshimu. Za kujiheshimu. Assuming mmoja wenu aje. Kitu unasoma, kuja tu. Kuja, kuja. Assuming huyu dada, toa hii kitu yako. Assuming nimekushtua. Tengeneza nguo, toa. Assuming angekuwa ameshona longi na amefunika na hii. Unaonaje hiyo nguo? Hata wakiimba kwaya. Safi kweli. Kwa sababu majaribu imefunikwa.
Kwa hivyo tunaruhusiwa kushona hata uniform ya long, pastor.
Kwani mumechelewa? Lakini iwe kitu safi. Kitu safi. Kitu safi. Kwa sababu kweli siku ya kesha si mnavaa hiyo uniform? Hiyo ndio mnavaa. Mnaimba na hiyo siku ya kesha. Kwani hii kwaya hivi nawauliza hivi, hii kwaya yenye mnapenda nyimbo zake, sijui tutashukuru. Kwani wameshona nini? Hai. Pajama. Oh. In simple what I mean is nguo zetu ziwe za heshima. Haijalishi ni longi, ni skati, ni rinda, ni dera, ni nini, iwe ya heshima. Sasa niwaulize, hata kama sasa mnasema dera ndio iko na heshima. Dera yenye iko wazi lakini muziki kishika mna si wanashika wanaishika na bana, alafu sasa ndio wanaachilia. Sasa heshima gani? Hey. Alafu mnaanza kutuambia eti dera ina heshima. Heshima gani? Sawa, heshima wakati unatembea, lakini kikiumana hata haina heshima tena. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
So tusi misinterpret hiyo verse. Haijamaanisha kwamba sijui mtu asivae nini. Na wanaoamua kwamba nguo fulani zinavaliwa na watu fulani, it is the society, sio Mungu. Mungu aliandika wapi eti watu fulani wavae longi na kina nani wavae nini? Siku moja nikawa naongea na mtumishi mwingine, namwambia longi, usifunge watu na longi, fundisha watu kuhusu kuvaa kinadhifu. Anasema longi imekataliwa. Sasa nikamuuliza, wasichana wako wanasoma, wakichukuliwa polisi watumwe kwa kichaka, watavaa skati kwa kichaka? Watavaa longi. Pastor, watavaa longi. Eti hiyo ni kazi. Kwa hivyo tutende dhambi tukiwa kazini. Unajua unaweza kuwa na mawazo finyu, hauangalii kesho. Wewe unasomesha watoto, hao watoto watakuwa KDF. Na KDF ametumwa aruke ile zile vichaka pale chini. Buti ako nayo. Una expect ataruka hiyo na skati? Tafsiri Biblia bila kuangalia. Usiangalie Biblia na ufinyu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usilaani wengine na wewe hujafikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Cover. Na tukisema cover up, saidia pia na watu wetu.
Wale ambao ni washirika, pole pole, pole pole. Wamama wazee watieni wamama vijana akili. Pole pole. Pole pole. Unaona? Usimharakishe, usimharass. Ukimharass utafukuza washirika kanisani. Na hawa wabaya ndio Yesu anataka. Kwani wewe ni mzuri? Eh? Sasa mtu akikuja tu amekosea siku moja, lero lisambo ndichire kanisa. Leo shetani alikuja kanisani. Surely unaita mtu shetani? Kama amekosea siku moja, muongeleshe pole pole. Na hata akikuja siku moja hivyo, achana na yeye. Nisione mtu amekuja siku ya kwanza kanisani mnakimbia eti mnaenda. Akikuja kuombewa ndio amekwambia, unamzungumzia. Kwa sababu hatutaki aende chini akawa uchi. Na bado tunachukua video sijui nini, kuedit itatusumbua. Lakini kama amekaa pale, wewe acha akae hivyo. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mwenyewe ataanza kuona mbona watu hapa ndani hawavai kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Cover up. Na anzeni kufundisha watoto wenu kufunika miili yao wakiwa wachanga. Usitembee na mtoto mwili ukiwa wazi eti haka ni kadogo. Kadogo. Kwani wewe hukumbuki vitu zenye ulikuwa unafanya ukiwa mtoto? Na wengine mbona tunakumbuka? Anza kufundisha mtoto wako tabia akiwa mdogo. Anza kufundisha mtoto wako msichana jinsi ya kukaa. Mimi ninashangaa nyinyi wamama. Yaani kabisa uko na msichana na hajui kukaa. Na wewe sasa uko hapo. Hata hajui kuinama. Msichana anainama kama mvulana. Muromani uno mwisho kidogo kugamba. Msichana chizi anainama ni tofauti na venye mvulana anainama. Iga Mama Esther ukuliye. Wala anatafuta Mama Esther. Si hata wewe unafundisha. Hata wewe unafundisha. Tena kwanza msichana atakusikiliza vizuri hata kushinda mama yake. Eh? Unamfundisha jinsi ya kuinama. Kama kitu kimeanguka hapa, unakuja sideways, unachukua. Sega. Elder, waacha ujiji, Elder. Wewe ukifundisha Esther atashika kushinda mama yake. Bwana Yesu asifiwe. So fundisha hao wasichana wetu hawa. Sikiliza. Kwa mkoa tumesema mkutano wa wamama sio wa wamama, tumeurebrand mkutano wa wanawake. Kwa sababu gani? Tumegundua hata vijana wakienda kwa vijana hawafundishwi haya maneno. Tunataka hao wasichana waje kwa wamama, wamama wakae nao. Imagine msichana wake akae na Mama Lucky. Msichana wa Mama Lucky akae na Mama Larry. One on one. Kuna vitu Mama Larry atamwambia zenye Mama Lucky hajai mwambia. And in a way, by the time wanakuwa wakubwa, watakuwa wamefundishika na wamejua. The same way mkutano wa wanaume sasa mjue Baba Lucky si mkutano wa wazee wetu, watu waliooa, ni mkutano wa wanaume. Tunataka hata vijana waje pale, mnawaeleza kwamba my friend, nilifanya kosa fulani na limenigharimu hivi, usiwahi rudia na wewe kufanya kosa ambalo nilifanya. Unamsaidia. Tunaelewana? So you start teaching your people as early as now. Hallelujah. I think about cover up. Tumalizie hapo. Si ndio? Number 3, style up. Cover up ni kujistiri. Number 3, style up. Just imagine mhuduma. Style hasa kwa Kiswahili nini? Kuwa muungwana.
Sijui kuwa muungwana, si ndio? Kaa muungwana, kaa muungwana. Style up. Kaa muungwana. Wacha usumbufu. Kaa muungwana. Be simple but smart. Hata kama nguo zako ni za shilingi 20, shona, piga pasi, kaa vizuri, kaa muungwana. Hata kama nywele yako ni ya 20 bob, ikae smart. Hata hakuna mtu atakuuliza umetumia pesa ngapi kwa hii nywele, as long as iko smart. So style up, yani uwe na Be cheap but smart, kaa na ka style. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nikisema style up mnanielewa. Kuna ushamba ingine ambayo hufai kuwa nayo. Kama kutafuna Big G, nimeongelea hiyo sana, hiyo ni ushamba. Style up. Kutafuna Big G inaonyesha uko na pepo la umalaya. That's the meaning. Nikikuona tu kanisa unatafuna Big G, hiyo ni pepo la umalaya. Kwa nini? Kwa nini daktari? Wakati msichana anakatiwa, wanabebaga Big G. Wakati kijana atakuwa anaongea, ajifanye kama hasikii, so yaani ako busy, kuna kitu imemweka busy. So ndio maana Big G sana sana ni ya mapepo ya. Style up. Kuwa muungwana. Hebu taja vitu zingine zinaweza kukufanya ukuwe muungwana. Be expensive but not complicated. Unaweza kuta wewe uko na do. Hatukatai usivae nguo ya 50,000. Wewe vaa. Be expensive but not complicated. Eti sasa kwa sababu uko na nguo 50,000, eti nikipita, sema, itanichafua. Eti nguo yangu sasa itachafua yako. Sasa hutaki niku. Ama unakuta eti sasa nyinyi wa 50,000 mumejiwekea laini ya viti kanisani yenye mnakaa. If you are expensive, yes, but Style up. Kwani hamunipei ingine? Style up. Karibisha watu na tabasamu. Kumuungwana jamani. Mtu kabisa hata anaongea na wewe, harakisha naenda. Na huyo ni mhuduma. Alafu uje kutusomea kitabu kama yenye ulitusomea pale, niliambia mtu harakisha naenda, unamwambia pale kwa mlango harakisha naingia ndani. Alafu aje kuona wewe ndio unasema fungua kitabu. Style up. Kama muungwana. Muungwana ni mtu gani? Mwenye yani hataki kuleta shida kwa mwenzake. Ama how do you define muungwana? Anachunga laini yake na ya mwenzake pia. Hataki kukosea mwenzake. Mhuduma, jaribu usikosee mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Style up mpaka kwa chakula. It is true. Kabisa umeona bishop yuko, mama bishop yuko, elders wako, na wewe you are not even an elder, you are not even in the church board, hauko kwa church council, ni umekaribishwa tu kwa hiyo meza, alafu unataka kuweke kibundwe, unataka kuweke rungu na mgongo. Pisi ngapi? Eti kwa sababu ni self service, not self, kwa sababu ni selfish. Sababu ni selfish service. Unajiwekea mpaka hata unakosa ungwana. Mpaka hata mtu anashangaa sasa wengine watakula nini. Hata ukienda kwa nyumba ya mtu, style up. Umeenda kwa nyumba ya mtu, ukipata viti viwili, 1, 2, hicho ni cha mzee na mke wake. Usipeleke huko makalio yako. Kaa hizi viti zingine. Jifunzeni. Ukienda kwa nyumba, check venye kumekaa. So it's sasa unachagua the best. Unaenda kukaa huko.
Style up. Sasa just imagine umeenda Matiko, umeenda kusalimia mshirika. Mshirika mama ameokoka, baba hajaokoka. Umeenda umekaa kwa kiti cha mzee. Mzee atoke bedroom anakuja eti kuna mgeni amekuja hapa, njoo tuombe mzee, naomba uje tuombe. Anakuta Matiko amekaa kwa kiti na mama ameshindwa venye atakwambia toka kwa hiyo. Style up bwana, hata wewe tumia akili. Kiingia kwa nyumba unaona hao watu hii kiti na hii kiti. Na hata utaona ukitoka, utaona mama anakuambia kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Anakutoa penye ulikuwa. Sababu ni kiti cha mzee. Wacha maswali ya kitoto hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Style up. Imagine umeingia kwa nyumba ya mtu, imagine umeingia kwa nyumba ya mtu, wewe hupendi mpira ama unapenda Chelsea na ni Man U na Arsenal zinacheza, na kwa sababu hupendi Man U, Man U iko mbele 2-1. Unaingia kwa room ya mtu, baada ya kumsalimia unashika remote na kuzima. Alafu unamwambia kama kila kitu yenye sipendi ni Man U, na yeye ni Man U ana watch. Na ako kwake na TV ni yake. Wewe unashika remote na kuzima. Salimia jirani mwambie style up. Style up. Vitu zingine yani ni self to explanation. Yani hata niambie utaanzaje kuhubiria mtu kama huyo? Kwanza umemuudhi, hajaona, alafu anze kumwambia Yesu ni Bwana. Anashangaa Yesu gani mwenye amenizuia kuona ile mpira venye iliingia pale. Umeenda kwa nyumba ya mtu kuna choo nje, lakini wewe una insist uende ya ndani. Na nyumba nyingi choo ya ndani inatumika usiku. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa choo ya ndani utakuingia kwa marumu ya watoto, mabedroom ya watu. Hata wewe ni kitu. Unajua hata vitu zingine, hata style up. Mumeenda nyumba kwa nyumba. Mtu meza yake iko na miguu tatu. Sasa unaanza kumuuliza, kwani wakati hata huwezi pata msumari upigie mti hapa hivi? Hivi inashikilia hii meza. Surely. Yaani umeenda kurekebisha watu. Style up. Ukienda kwa mji, unless kama nikienda kwa Mama Irene anipee sukari, anipee chai bila sukari, Mama Irene si unajua mimi na sukari ni hivi. Mimi natoka Sony Sugar. So niletee sukari, haina shida. Imagine nimeenda kwa mshirika mwenye sijui anaishi aje, amenipea chai haina sukari, alafu namuomba sukari. Si unatesa huyo mshirika? Because number one, yawezekana sukari haiko kwa nyumba. I'm telling you, nitakunywa hiyo chai hivyo hivyo na hautaona nikiwa, hakuna. Nitakunywa tu na style up pole pole mpaka iishe, kwa sababu sitaki kumu. Wewe unaenda kwa nyumba ya watu, mtu ameosha paka na vacuum cleaner, carpet inang'ara. Kwa sababu socks yako imeraruka, unajali socks yako, unashinda kujali carpet ya wenyewe. Igo ni ntarusi pirata. Ntarusi. Sitatoa viatu mimi. Nani masocks yako ndio yananuka, masocks yako ndio yameraruka, ndio maana hutaki kutoa viatu. Unaingia kuchafua carpet za watu. Na kama pia na wewe uko na carpet, sasa unajua hiyo ndio wewe umeenda. Lakini kama mgeni amekuja, wewe uko na carpet, ni Mungu amekupea. Na mgeni amekuja ukweli kwa sababu ya hali yake, ameona asitoe viatu.
Mruhusu tu, maana wewe unaelewa. Kama muungwana. Mwambie kuwa sio na wasiwasi. Ingia tu. Anaweza ingia hapo na msikae. Afu utaosha kapeti baadaye. We acha ingie. So kama ni kwako, acha afanye nini? Lakini kama ni wewe, toa hata viatu, kaa nje, mnuko iishe. Ingie ndani. Alafu sasa ujue wewe ni mhuduma. Kama miguu inanuka, tafuta mpango. Ni kama hujazoea viatu. Mimi nafikiri miguu ikizoea viatu inaachaka kunuka. Miguu yenye ina misbehave ni yenye haijazoea. Ama? Kuvaa viatu na maji. Oh, socks ziko na maji pia inasababisha kunuka. Sasa hizo ni vitu zenye mhudumu unafaa uanze kujua. Uanze kujua wakati unaenda huduma. Kwa mfano tunaenda Moshi, beba socks za kutosha mpaka za emergency. Napenda wamama na hizi vibeti. Wamebeba emergency. Usi unaangalia angalia vibeti za watu. Unasikia inasema eti utalala wapi? Hujui penye utalala, so unabeba vitu ukilala kwingine. Unabeba emergency. Huwezi jua nini kinaendelea. Sasa wewe unabeba socks exact. Alafu mumeenda nyumba kwa nyumba, umeanguka kwa mtaro. So umerudi kwa sasa nikibadilisha socks sina ya kuvaa kesho. So unachapa maisha. Ina end up kunuka na unaishi kwa nyumba ya mtu. Wacha kufanya vitu kwenye nilifanya. Yaani mimi nakusaidia tu, maana mimi nilipitia hapo. Nilienda Nairobi, my friend. Hey. Ndio nimemaliza form 4 kutoka kijijini. Nimeenda kwa kazini yangu Nairobi. Nimekaa kwa basi a whole night. Leo tu asubuhi. Nimefika hivi nimeambiwa toa viatu weka hapo nje, nikasema kutoa tu viatu. Lakini sasa hakuna mtu alikunywa chai. Mimi niliona watu wanakimbia kwenda bedroom. Watu wanajifunika. Ndio wakapea maid sijui inaitwa nini. Ndio wakakuja. Ndio nikajua nimeharibu maneno hapa. Sasa mimi nakusaidia maana mimi nilipitia hapo. Mimi nishaipitia hapo. Style up. Sasa tena nimelala hapo. Mimi nimezoea kuamka kwenda kwa jembe saa 11. Nimeshaamka, nimewasha TV, sioni channel. Nimekaa hapo saa 12, maid ameweka chai. Nikasema bas, kumbe kuna chai. Yaani my friend, town kuna shida. Vile mkate. Sasa si umepakwa Blue Band hivi. Alafu karakato hoa. Karakato, karakato, karakato. So tuko watu 6 kwa hiyo nyumba. So visosi 6, kila mtu na kapisi na kakombe kale kale nusu. Yaani kale unapiga mbili. Mimi walipoweka wakamaliza wakaenda. Niliingia kukula mkate nikapiga ria. Round because nilishangaa, niliona hawajakosea, haiwezekani mtu akakula kamo. Inaonekana hii ni yangu tu nimewekewa, wale wengine wanaletewa ya. Nikapiga ria. Sasa wakati nilijua kwamba mkate ni ya kila mtu, mtu alikuwa akiamka anauliza, sijui maid alikuwa anaitwa nani, kwa leo hujatengeneza chai? Mimi nimejiweka kabisa kama sisikii. Kwa leo hujatengeneza chai? Chai niliweka hapo. Chai ishatengeneza kitambo. Chai iko kidogo na mkate. Nikajua nimeharibu maneno. So nikikwambia style up, style up, usipeleke njaa yako kwa nyumba za wenyewe. I'm telling you. Pata tena Nairobi.
Yako. So assuming umeenda kuhubiri nyumba kwa nyumba, kama tulienda kwa ndugu mwingine hapa, si siku ile niwaambia nyinyi tembea mguu, nikamwambia kuna nyumba zingine haziwezi gari. Nikaenda kwa nyumba ya masomo boot, wanafungua mlango haraka haraka, mara ni gari, tunaingia, tunapark, tunapeleka kwa dining table. Sasa uzuri nilipenda, kumbe Eunice ako na hekima, nilikuwa na Eunice. Sasa kenyewe kamekaa kana ni study. Unafanya kanafanya. Maana hakuna sukari kwa hiyo meza. Kuna asali. Kuna vitu hivi ujitengenezee chai. Sukari ndio hakuna. Sasa niambie. Fanya aje? Nyumba kwa nyumba unaenda kuitisha sukari. Unakunywa kile kitu utawezana nacho. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So in simple style up, kama muungwana. Mimi nimekuwa si muungwana lakini nimejifunza. Na sitaki pia na wewe upitie shida yenye nimepitia. Nyinyi hamjapitia shida. Uliza mimi ndio nimepitia shida. Nyinyi mnajua choo ya kwanza nilienda kutumia nilipanda juu. Mimi sikuwa najua eti mtu unakaa unakula maisha. Alafu natafuta sehemu ya kushika hakuna. Kijiji, kijiji. Wengine mmesaidiwa na town, wacha kunihurumia. Kristo Rasari kwa mshamba. Sasa shwari, wacha niwaulize. Hivi wewe wakati mlango ya kwanza ya lock imekuja, hujui ilikuwa inashinda tu kufungua? Unasema nini? Mlango ya lock, hata kufunga mlango ya lock. Si hata kuna wengine mpaka saa hii hawezi wakafunga mlango ya lock. Wacha kusema eti nilikuwa mshamba. Hata hivyo kuna vitu zitakutoa ushamba. Sasa unasema nini sasa? Hiyo afadhali. Si nimeenda Mombasa. Na Mombasa sasa at least baada ya kusumbuka sumbuka nilisema nikienda sehemu nina study kwanza. Tumeenda Mombasa na mwalimu mwenzangu na hakuoga. Hakuoga. Sio hata shower, sio hata tap. Number 1, huoni maji natokea wapi? Hakuna tap, hakuna kitu unafinya. In a sense, ukiwa na nguo haitoi maji. Ukitoa nguo zote par. So yako room yake na mimi niko room yangu. Nimeingia hapo ndani nimestudy vizuri nikajua hii kitu ni ile yenye ina sense. Kaingia kutoka tunaenda hivi. Hivi nyinyi mmeoga? Kama si tumeoga. Mbona mimi sikuona tap? Natafuta maji kwa hiyo room hakuna. So kupatikana utapatikana tu. Hata kama nilikuwa na ushamba ni yangu that time. Na mimi nakusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So kaa na ungwana. Na wakati mwingine hata uliza. Hiyo sapa nilikuwa nawaambia juzi kwamba tukalipa 6,000 sapa. Unajua pia kaa mbali study maneno. Kaa mbali study maneno. Sasa tuna study venye wazungu wanakula na sisi tunaenda. Kiwa na mwalimu mwenzangu, I'm sorry to mention, ndugu yangu Mkisii, na haraka ya njaa. Unajua Mkisii na Mkuria na Mjaluo na Mluhya hawa na ugali. Achana na wao. Sasa akasema kabla ugali uje, nataka nirarue mayai pale kama tatu ria. Nisubirie nini? Ugali. Sasa anaenda anachukua yai anaweka kwa sahani, anachukua yai anaweka kwa sahani. Ilibidi mhuduma akimbie. Aambie, excuse me sir, that is raw egg.
Angefanya tu hivi, imepasuka. Kumbe yanawekwa hapo. Wendi useme kama unatengenezewa Japanese omelette au unatengenezewa scramble ama ni fry. Yeye ameshachukua, najua yeye ameshachemshwa. Kitu yenye anaenda kufanya ni nini? Ni kurarua. Kumbe ni roho. Ilibidi mtu akimbie kama emergency. "Excuse me sir, it is raw." Because aliona hii kitu. Na unajua kale kasahani ni hivi. Kenye kakienda hivi. Wewe unaniambia eti mimi ni mshamba. Haya. Sasa enda kwa hiyo kama hutapatikana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama muungwana, enda sehemu zingine, study hali kwanza. Kwa mfano venye mlienda Machakos, mlisema wenyewe chakula kilikuwa kingi. Mara ya kwanza enda userve kidogo hivi. Hata kama uko na njaa, assume hauna njaa. Serve kidogo, pita uende. Alafu usikie wengine wanasema kimebaki. So at least unaweza enda ufanye nini? Uongeze. Kuliko serve, alafu wakati unakula umefika katikati, ndio unaambiwa Frida amemiss chakula. Unaona kabisa chakula ya Frida ndio hii. Iko kwa sahani yako na huwezi mpe.
Huwezi mpea.
Style up. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do what?
Style up.
Style up. Very important. Kwa sababu we will go places. Tutaenda mahala, tutahudumu sehemu fulani, na tukienda hapo, wacha ushamba. Kaa chini, angalia wengine wanafanya nini, na wewe fuata. Unanielewa? Kama kuna lolote ambalo hujui, tulia, angalia, fuata. Hiyo ndio njia ambayo inakusaidia. Na ukivaa, vaa tu, vaa vizuri. Na vaa vizuri kila siku. Vaa vizuri kila siku. Vaa vizuri kila siku. Huwezi jua ni siku gani kunaharibika na siku gani kunakuwa sawa. Imagine Mama Rari, sasa siku hiyo umevaa ka singlet, ndio bishop amekuja kunitembelea hapa, napigia Mama Alpha hapatikani, Mama Shani hapatikani. Mama Rari uko wapi? Niko hapa town. Aya, kimbia uje upikie askofu hapa chai. Na uko na ka singlet. Sasa unaanzia wapi? Pastor nakuja, unaenda home kuvaa kwanza. Unapitia kwa matawi, unavaa mtumbi na nuku, unavaa, unakuja kuja. Wah. Let's go to emotional characters. Tumemaliza body characters. Body characters tumemaliza. Emotional characters, fungua Matendo ya Mitume 20:18, 19. Emotional characters. No. Number 2, number 1 was body characters. Building up your character. Tulianza na number 1, body characters. 3 ups tumemaliza. 3 ups tulisema clean up, cover up and style up. So hiyo ni emotional characters and another subtopic. Umefika pale? Matendo ya Mitume 20:18.
Yes. Inasema hivi. Walipofika kwake, akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote.
Yes.
Nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote, na kwa machozi, na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi.
unyenyekevu Niwaulize hivi, Matendo ya Mitume 20:18. Niwaulize hivi, unaweza ukaambia mtu eti unajua venye nimeishi mbele yako, unaelewa venye nimekuwa kwako? Can you risk saying that? Ni watu wangapi wanaweza risk kuambia mtu eti umejua venye nimekuwa kwako, umejua venye nimebehave? You can risk saying that? Si rahisi. Kwanza unaogopa vituko zenye umefanya, jinsi ambavyo umeongea, nini nini nini. Lakini Paulo hapa ako na ujasiri, anasema mnajua jinsi ambavyo nimekaa kwenu. Yaani tabia yake ilikuwa njema mpaka hakuwa na wasiwasi nao ama na swali, hata akijitoa mfano anatoa mfano mzuri. Mi angalia mpaka anajitoa mfano mbaya.
Because najua ilikuwa mbaya. Hakuna haja nianze kuambia tu mazuri peke yake, eti nimenunua suti safi, ni sijui nini. Si pia nawaambia mabaya yangu. Ndio ujue kwamba there is growth. Unaweza ukagrow. Bwana Yesu atusaidie sana. So number 1 ama A, kwa sababu hiyo ni number 2. Sasa A, love people but don't trust all. Penda watu lakini usiamini kila mtu. Penda watu lakini usiamini kila mtu. Love people but don't trust all. Watu nao wapende. Wewe peana tu upendo free. Usichague mtu wa kupenda, au adui awe rafiki, penda. Kimbia pale Wakorinto wa kwanza. Ni Wakorinto ama ni Warumi? Wakorinto wa kwanza 13. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza. Unajua Biblia imetuambia tupende watu, lakini Biblia haijatuambia kila mtu tumwamini. Haijatuambia trust anyone. It has told us to love but not to trust. So shida yetu tunapenda mpaka tunaamini. Chunchuri anakuja anaambia Matiko, haki ukinipea 20,000 baada ya wiki moja ndakulingia Matiko, ndakulingia 22. Sasa badala ya kuuliza Chunchuri, 20 hii unapeleka wapi? Hiyo mbili yenye utanirudishia juu utatoa wapi? Unasema huyu ni mshirika mwenzangu, chukua. Umempenda na umemwamini. After 2 weeks kesi kwa wazee wa kanisa. Umeenda ito mtu kanisani, nitararua mtu hapa kanisani, nitaua mtu hapa kanisani. Ni nini unaua mtu? Pastor, unajua mimi siwezi fanywa mchezo, siwezi daralishwa hivi. Ni nini? Pastor, wacha nikwambie wanaume wananidharau, nitararua mtu hapa kanisani. Ni nini? Nilipea Chunchuri 20,000. Akaniambia atanipea 22. Mpaka leo ni mwezi wa 3, sijaona chochote. Nani alikuambia umuamini? Nikupende, umeambiwa umpende. 13:1.
13:1. Nijaposema kwa lugha za mwanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyoyo na upatu uvumao.
Imagine. Kama huna upendo umekuwa kama chombo cha kinapiga tu kelele, kama debe lenye kigongo gongo linapiga kelele. Lazima tupende watu, whether ni wazuri au wabaya. We mpende venye ako. Salimia jirani mwambie nitakupenda venye uko. Mpende venye ako na ubaya wake we Mpende.
mpende.
Na uzuri wake we mpende, na udhaifu wake we mpende, na nguvu zake wewe mpende.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, Kama sina upendo, si kitu mimi.
Milima ihame. Wacha niwaulize hivi wapendwa, wapendwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ezekiel huwa anasema eti yeye hana washirika, lakini anafanya miujiza. Lakini anasema
hana washirika.
Na ni ukweli hana washirika, sababu watu wote wenye wanaenda huko ni wageni, waombewe warudi waende kwao. Sasa ana washirika gani? Ili uwe na washirika lazima uwe na upendo na wao. Hata upige mtu muujiza gani bila upendo, there is no relationship. Na ndio maana marafiki wanaweza pendana na afanye kitu kikubwa kuliko ndugu waliozaliwa pamoja, kwa sababu ya upendo. Penda watu. Na kama kuna njia ya kuvuna bila kualika, ni kupenda watu. Sasa wacha nikwambie tu Matiko leo tu kweli. Mkisimama hapa na Chunchuri, wewe na Chunchuri, Chunchuri atavuna kushinda wewe. Unajua Chunchuria anasmile na watu. Chunchuria hata kama upendo wake ni wa nje, lakini tunauona. Well, we are not sure kama unapenda So Chunchule saa hii akiambia Madam Lari nichangie, mama mchungaji nichangie, Frida nichangie, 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 utastukia watu wamempea 10,000. Wewe anza, utapewa 500. Kwa sababu number 1, na ndio maana tunasema ishi maisha yako halisi. Number 1, unasemaga vitu zenye hufanyi. Oh, I'm very sorry. But nakusaidia kwa sababu wewe ni mhudumu. Unajua matiko wao unasemaga kitu yote yenye imekuja kwa mdomo. Haujafikiria hii kitu nitafanya. Sasa kama mtu amekupenda na umemwambia kitu na usifanye, umepunguza nini? Upendo. Unapunguza upendo na mtu. Afadhali umwambie sitafanya, ama umwambie sitakuwepo, ama umwambie labda wiki ijayo, kuliko umwambie nitakuwepo, nitakuwepo. Alafu, unajua haikuwezekana, utanielewa. Hey. Kwisha. We, nimekumaliza. Si nimekusaidia? Haujasikia cha nimesema? Ni vizuri venye hujanielewa. Yaani ukiambia mtu kwamba utafanya kitu fulani, kifanye. Kama hutafanya, mwambie kwamba hautaweza kufanya. Hiyo unajenga upendo. Lakini waahidi mtu eti utafanya na usifanye, unamaliza upendo. Unanielewa? Ai? Haujanielewa bado? Mtu atamueleza basi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea na upendo.
3. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidi kitu. Upendo huvumilia.
Sasa hapo ndio kuna shida. Upendo huvumilia, hufadhili.
hufadhili, Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari.
Nataka ile hufunika mabaya.
Haujivuni. Haukosi kuwa na adabu. Hautafuti mambo yake. Hauoni uchungu. Hauhesabu mabaya.
Hauhesabu
mabaya. Haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
Upendo hauhesabu mabaya. Kama mtu anakupenda na aanze kukuambia mabaya yako, au huyo hakupendi. Unapenda mtu na mabaya yake, upendo hauhesabu mabaya. Igarora nikakutuma uende ununue nyama kilo, ukanunua robo tatu moja. Halafu tena jana nikakutuma soda Fanta, ukaleta koko. Yaani mtu anakuhesabia mabaya, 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 ameyarundika. Huo si upendo. Upendo huhesabu mabaya. Sasa shida ingine yenye inavunja upendo ni hii. Unapenda mke wako sana na moyo wote. Lakini umeona kuna kitu ambacho anakosea, unamuita, unamkalisha chini, unamwambia, Mama Jada, neno 1, 2, 3 sio mzuri. Badala akusikize na akwambie mume wangu nimesikia, wacha nirekebishe. Hata wewe acha kuniona unanisumbua. Yaani wewe huoni mbona watu wengine hawana shida na hiyo? Hey, tunaongelea watu wengine ama ni mimi na wewe? Mbona mimi nikiongea hivyo kwa watu wengine, wewe tu ndio uko na shida na hiyo. Nikiongea kwa wengine wanacheka. Wewe nikiongea na wewe unakasirika. Yaani unajua hapo unaharibu nini? Na wamama hivyo ndivyo mnaharibiki nyumba zenu. Mzee amekupenda, amejitolea hata kukupea moyo wake, anajaribu kwamba ukirekebisha mtaenda sambamba. Anajaribu kukuambia hivi, rekebisha hii. Hata wewe unaona vitu zingine zenye hazifai kuonekana, mbona watu wengine hawazioni? Jamani, leo umepika ugali, chumvi imekuwa nyingi kwa mboga, ugali haujaiva, umeshiba. Watu mnakula makuku huko nje, alafu unakuja kunisumbua hapa ugali hujaiva. Wale bana taragera, taragera. Niambie penye ulikula. Umepitia kwa hoteli alafu unakuja kuniambia ugali hujaiva. Mbona leo ndio hujaiva na jana hukusema? Jana uliiva. Ichote baba yeye. Bado yeye. Na mtu anaongea tu na wewe na upendo tu akurekebishe muishi maisha mazuri.
Kuna vitu zingine ambazo mimi ukinifanyia zinaniudhi. Sasa ninakueleza ndio usiwe unazifanya. Lakini wewe unaanza kuniuliza maswali. Leo ndio umeona, leo ndio umeona. Nilijua tu, nilijua tu utaongea hivyo. Nilijua uko na mpango mbaya. Nilijua hunitakii mazuri. Hey, hey. Kana tumefikaje hapo? Sikutakii mazuri tena namna gani? Tumefikaje hapo? Na mimi ni neno moja tu ninakuambia kwamba hili silipendi. Hii shati sipendi ukiivaa. Hey, nilivaa marafiki zangu wakaniambia nimeiva. Kumbe hata wewe Boni, kumbe unaonaga wivu niking'ara. Sasa unang'aria nani? Mama Jaida unang'aria nani kama sio Boni? Aka tena uko na wengine unang'aria. Kama Boni amesema hiyo shati sio nzuri, iwe mwisho. Iwe mwisho. Si tunaanza kuniambia iga na nilienda sasa unajua Mama Jaida, unajua umevaa hiyo nguo ukakuja ukakutana na Winnie haki ulikanunua wapi? Wewe haki uko haki unalipa. Saa hii utaona utaitwa njiani. Kumbe roho inapaa, unaenda tena kwa Kristo. Wei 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 Frida. Wei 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 Frida makofi. Wei utakasware leo usware mwana wetu. Ukifika nyumbani, hii ni nini umevaa? Mimi sipendi nguo kama hizi. Sasa unaanza kukompea mume wako na marafiki zako. Unaanza sasa utasikiliza nani? Unasikiliza marafiki kushinda mume wako? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa style up nilisahau. Style up nilisahau. Kuna watu hapa sitting room ni safi. Lakini bedroom nguo zenye zilivaliwa 3 weeks ago ziko kona hii. Nguo zingine za jana kona hii. Nguo zingine za wiki ile ingine kona ile. Mtoto akatoa uchafu usiku ukapanguza kwa sababu ya usingizi ukarusha huko. Ukalala. Sasa bedroom ni stuffy. Matatizo hapo ndani. Wacha mzee afanye kosa aulize. Hey, mtoto si ni wako? Mtoto wao. Enda upime, pima DNA, chukua damu, chukua. Sasa DNA na mtoto wangu na usafi wa bedroom zinaingiliana wapi? Na wapendwa wale ambao mnajenga, make sure your bedroom is the best place. Usitutengenezee sitting room mpaka unaweka mpaka samaki wanarukaruka kwa sitting room, mpaka taa zinawaka zikibadilisha, na bedroom kunakaa kumefunikwa na majamvi.
Baraba.
Bedroom ndio unakaa masaa mengi kushinda sitting room. Na usijenge nyumba unajengea watu. Watu wakikuja kukusalimia wawekee tenti nje, wakae, wakimaliza wae.
Yeah.
Nyumba ni yako unajenga.
Nitakupigia.
Pale penye unakaa muda mrefu pakuwe pazuri zaidi.
Kidogo tu nitatoka nitakupigia.
Nakuta mama amenunua carpet ameweka sitting room, bedroom baridi. Leo nimewapata.
Nakula dose, Pastor.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Style up. Style up. Ndio usio unaenda kuona hizi vitu kwa hoteli, ukuwe nazo. Na ni vitu ambazo unaweza fanya pole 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 na zikapatikana. Sio tena uende kusumbua mzee leo, nataka godoro 6 by 6, kitanda 6 by 6, nataka taa zenye zinawaka blue na red na pastor ametuambia tuweke carpet kwa bedroom. Sio tena uende kusumbua na maneno kama hayo. Hallelujah. Number B, respect everyone. Wathesalonike wa pili 3:7. Respect everyone. Heshimu kila mtu. Heshimu kila mtu.
Jamani, heshima ni two way. Usi expect ni kuheshimu na wewe hujafanya nini? Hujaniheshimu. Niheshimu kwanza. Ukianza kusema eti hawa watoto hawana heshima, wewe umewaheshimu? Heshimu kila mtu, kila mtu anaheshimiwa. Number 3, mmeandika Wathesalonike wa pili 3:7 na 10. Hiyo mtaenda kusoma. Number C, honor your leaders. Honor is different from respect. Honor. Honor ni nini? Hapana. Respect is heshima. Honor ni dhamini ama? Eh? Eh? Dhamini. Honor si heshima. Heshima is respect. Respect haina gharama. Honor iko na gharama. You can't honor na mdomo. Eh? Honor people who are above you. Heshimu wazazi wako. No. Dhamini, how do I put it? Honor your parents, both spiritual and biological. Acha niwaulize wapendwa. Acha niwaulize. Wale ambao mmekuwa keen except members wa church board wenye niliambia. Nasema wale ambao mmekuwa keen except members wa church board wenye nimeambia. Members wa church board wao niliwaambia 3 weeks I will not be available except Sundays. Wale wengine sijui kama mmegundua. Mmegundua sipatikani. Oh, kumbe hata huwa hamnitafuti sasa mtajua aje. Sipatikani saa hii, hii inaenda kuanza ni wiki ya 3 ambayo sitapatikana mpaka wiki ishe. And the reason is ninatumia karibu usiku mzima kukuombea, kuombea kanisa. I just spent almost the whole night. Sijalala tangu nifunge shule, hiyo ndo kazi nimekuwa nikifanya. And it is divinely assigned. Nilipomaliza tu shule, that was an instruction from God. Nikae nyumbani na niombee kanisa. I'm only available on Sunday. That's why the morning prayer CG, because unakuta nimeomba for a very long time, hata nimeenda kusema amen saa 11. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mtu nimeumia hivyo, alafu wewe kunidhamini hakuna. Unajua nikiumia nimekumaliza. Au nielewi? Mimi nilikuwa mbele za Bwana na Bwana amenipokea na niumie kwa ajili yako. Hujui wewe umeisha. Na unajua sasa hapo ndio watu hawaoni. Wao wanaona tu mchungaji kwa sababu anacheka, kwa sababu anatusalimia, tunalingana tu, tunaweza fanya tu chochote. My friend. Unajua ni venye hata sipendi kujibeba na kujichukua. Ningekuwa nafuata kwa ofisi. Na kwaya akiimba hapa na uniform safi, akiimba hapa na hapa, wakinileta kwa madhabahu. Sasa ningewaambia mnifuate, msingenifuata. Si mtanifuata? Lakini sitaki hizo vitu. Sitaki hizo vitu. Lakini sasa kwa sababu nimeamua kukua simple, haimaanishi sasa eti unakosa kunidhamini eti kwa sababu ninakaa kama sio mtu wa kudhamini. I've made myself very simple and I pray to God that I continue being simple. Sitaki mimi maisha kujicomplicate. Hata kama nitakuja ninunue siku moja suti ya 100,000, nitaivaa kabla nife. Hata kama nitakuja ninunue, sitaki kujicomplicate eti siwezi salimia Mama Lavina eti niko na suti ya sitaki. Wewe hujui kuna watu wakivaa nguo ya 10,000. Kwani hamjui? Kuna venye wanakufanyia hivi. Yaani inamaanisha class yako na yao.
Dhamini walio juu yako, na unadhamini mpaka kwa gharama yako. If tu tuko online, but I don't know. Kuna kitu niliona kwa mtumishi fulani alikuja kutuhubiria. Na usifanye hii kitu kama ufanyii mchungaji wako. Nikiona siku nimeleta hapa mgeni ndio unakimbia na kuku unaletea mgeni na hujai nipa, nitachukua niende kula. Cheni ujinga sana nyie. Taka mpende wageni kushinda pastor mwenye nina usiku mzima naomba, mtu amekuja kuhubiri siku moja, eti amenitabiria. Na mimi yenye nimekuwa nikikuombea. Cheni mchezo wenu. So mimi nilikuwa namdhamini mchungaji wangu. So eti sikuwa namdhamini. By the way, hatuulize mchungaji hapa. Anything yenye ni ya mchungaji, unastukia nimetoa 2,000, tunafika kwa nyumba ananiambia hatuna dagaa, hatuna kitunguu, hatuna nini. Namwambia weka anga sukuma venye iko. Ananiuliza, na ukatoa kanisani 2,000? Mara ya kwanza hakuwa ananielewa, baadaye arudi kunielewa maana alielewa cha tunafanya. Lakini eti kitu inafanyika kwa nyumba ya mtumishi na niko na pesa, hata kama ni fee itaenda. Hivyo ndivyo tunawaambia, mnaanza kusema eti ni hela zenu tunataka. Wewe mwenye saa hii anatoa fungu la 10 na mwenye anafanya hivyo atawaeleza faida. Mimi nilishaona faida. Mimi nilishaona faida. Nilitumikia Askofu Peter na moyo wangu wote. Mpaka nikapanga mitaa, tulikuwa na mitaa 10 na ngapi? 15. Nikapanga kila mwezi mtaa mmoja unaenda kuona askofu kwa ofisi, sio nyumbani. Maana ukienda nyumbani utakula zaidi ya vile vitu imepeleka. So kila mwezi kulikuwa na mtaa unaenda kuona askofu kwa ofisi. Nampelekea shopping na pesa ya mafuta ya gari. Hizo ni kazi zenye nilifanya. Nilidhamini sana mchungaji wangu. So eti sikumdhamini. Baada ya hapo kuna mtumishi alitokaga Nairobi akakuja. Nikaona huyu mtu ako na kitu. Akaanza kusema sijui walikuwa na mke wake. Sasa mwanamke anasumbua huyu. Simu yangu sijui imejaa, sijui nini, sijui nini, sijui nini, haifai nini. Nikasikia hiyo, si nilikuwa karibu mwandishi wa kanisa, mzee wa kanisa, unajua kwa karibu na wageni. Nikasikia matatizo yao. Nikawahi nikatafuta the best memory card. 4,000. Memory card that time ilikuwa very expensive. Nikanunua shilingi 4,000, nikilia. Nikampelekea. Unanunua 4,000, haujajenga kwako. Hauna gari. Hauna chochote. Lakini umepeana 4,000. Hata nguo unavaa mtu akikuangalia na kuhurumia, lakini unabeba 4,000 unanunua memory card. Unapea mtumishi wa Mungu. Do you know relationship yenye tuko na yeye saa hii na vitu vyenye ametusaidia kama familia na kama hii kanisa, it is 4,000 times 100 or if not 1,000. Lakini uhusiano ulianza wapi? Kwa 4,000. Because mke wake alisema, yani huyu mzee wa kanisa anaweza ninunulia memory card. Hiyo ndio swali aliuliza tu mzee wake. Maana nilipompea nilimpea wakiwa na mzee. Sikutaka kuleta shida. Nilimpea wakiwa na mzee. Akauliza mzee wa kanisa anaweza nunulia memory card. Wakaachia hapo. Lakini mpaka saa hii ninaendelea kufurahia uhusiano wangu na yeye. Because of honor. Wewe kula peke yako, vitakutokea, vitaisha. Na you have not invested for tomorrow. Munataka munishirikishe tu kwa mabaya, na hii mpaka nitoe jicho. Munataka munishirikishe tu kwa mabaya, ikifika mazuri hamunialiki. Napiga simu, Karaboni uko wapi? Nilikuwa nimeenda kuchinjia mama. Baba pastor, mama ni mgonjwa, unaweza kimbia umchukue, umpeleke Life Care. Saa hizo ninakuja, ninakimbia, nampeleka Life Care. Lakini siku ya kumchinjia, nilikuwa nachinjia mama. Siambiwi kuchinja. Karaboni mbona kuja kanisani? Nilikuwa nachinjia mama, aliniambia hana nafasi, nikaenda Juma kuchinja
peke yako.
Kupeleka hospitali
wewe.
Soma Wagalatia 6:6. Sio mambo yangu nawaambia. 6:6. Eh? Honor the people who are above you. Hawa Wazee wa kanisa waheshimu. Hawa wazee wa kanisa kwangu ni watu wa mkono, lakini kwenu ni watu wakubwa sana kwenu. Hawa ni watu wa mkono kwangu kwa sababu gani? Simu yenye nafaa kwenda yenye siendi, elder uko wapi? Hata niambie mke wake ni mgonjwa, langu ndio atafanya. Mke wake Mungu atetee yeye, lakini yenye namwambia afanye. Elder uko wapi? Kimbia hapo. Elder uko wapi? Kimbia hapa. Sijui kimbia, kimbia hapa. Alafu mtu mwenye nimesumbua hivyo, wao huja kusema vijitu zingine zinajifanya hapa eti kwa sababu imepewa jina elder. Hawa watu sio jina, ni kazi. Kazi. Imagine. Kuacha bila mpango, that's what anamaanisha. Kuacha bila mpango. Yaani ukiwa elder hauna programu yako. Unanielewa? Programu yako ni kuja, enda, kaa, panda, simama. Hiyo ndio programu yako. Ukiwa elder hauna programu. Maana hujui utatumwa saa ngapi, utaitwa saa ngapi, utaambiwa fanya hili saa ngapi. Hiyo ndio kazi ya elder kwa mchungaji. So mimi hata siku ingine mama mchungaji nafikiri unaweza ukawaelezea. Mama mchungaji hakuwa nyumbani. Mimi nimetoka Nakuru. Driving all the way from Nakuru nikiwa na pastor. Tukifika tu Sirari hivi pa. Ananiambia unajua elder basi inaonekana wewe ndio utaenda Nairobi. Iga watoto wako wenyewe nyumbani. Rioba, Betu, Beza alikuwa hajazaliwa, mama alikuwa mbali. Ulikuwa wapi? Oh, so ulikuwa unaishi Migori. Sasa ni mimi niko na Rioba na Betu hapa. Tumetoka Nakuru, nimedrive asubuhi tukienda, nimedrive jioni tukirudi. Kufika hapa town naambiwa kumeharibika Nairobi. Lazima mimi ndio niende kutengeneza hayo mambo. Namwambia siwache basi niende hata nione watoto. Watoto niachie. Ntebia kweli ntebia la Zakari umahe muna mama Esther arafura. Oh, haunijali, unasikiza tu pastor. Kwani unataka asikize nani? Huyu ni mtu wangu wa mkono, nikimchagua niliomba na Mungu akaweka tiki. Kwa hivyo ni mtu wangu wa mkono. I can call her. Paul, uelewe Elias kwamba naweza ita Vero hata saa 9 ya usiku. Wacha kumuuliza kana pastor yake akote hivi. Hey, lakini kwenu hawa wazee wa kanisa wako juu yenu. Mnafaa, you are supposed to honor them. Ninashangaa hata mtaa unamaliza mwaka haujaienda kuona mzee wake wa kanisa, hata na mkate. Mkate tu na maziwa. Mnajifanya sana eti hamuna kitu. Wewe Christine, angalia, wacha mchezo. Unaleta utani kwa vitu serious. Unajua utaongeza masaa tufike saa 12. I'm telling you, hawa watu wanasumbuka. Pikipiki kama ya elder imekuwa punda ya kanisa. Enda sijui wapi, peleka sijui wapi, fanya nini? Elder hata wakati mwingine hatumwekee mafuta. Hata tujue eti tairi inazeeka, hatujui eti inafanyiwa service. Ni elder juu, elder chini, elder huko, sijui nani amekwama, elder chukua yeye, sijui peleka wapi, sijui wageni wanafaa elder. Hey! Alafu uje kanisani mtu anakuona ni kama mnalingana. Wewe unajua kweli amesumbuka kiasi gani wiki nzima? Umesoma Wagalatia ama hatujasoma?
6:6. Mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Asante Mungu kwa sababu hujasema mabaya. So muache kunishirikisha kwa mabaya, mshirikishe. Mimi kitu naomba nishirikishe kwa mabaya na mema. Siku yenye huna hera, pastor niombee, pastor niombee. Ukweli Bwana hajanikumbuka. Ninaamua hata kufunga siku mbili kabisa ninakuombea. Alafu siku ambayo unapata hera, haukumbuki sadaka ya shukurani, haukumbuki fungu la 10, sadaka inabaki ile mia mia ulikuwa unatoa na Mungu amekukumbuka, na hiyo ndio unaenda Mwanza. Kana ulienda wapi Matiko? Pastor, unajua familia yangu imeteseka.
Venye Bwana amenipea kakitu niliona niende niwapee pole. Yaani unajua ni venye pastor siwezi uliza na mimi pole yangu. Na mimi pole yangu iko wapi? Hivi kweli mnajua venye tunawaombea nyie? Kweli mnajua? Kweli mnajua? Kuna maneno. Tunashughulika kwa ajili ya kuwaombea. Lakini sasa heshima inakosa, not even heshima, kudhamini, honor. And you must honor with your materials. Paulo kuna sehemu anasema ya kwamba yeye anawashirikisha vitu vya rohoni na nyinyi mumshirikishe vitu vya mwilini. Because imagine the reason why hata huwa sionekani. I've prayed almost a whole night. Wewe unafikiri niko na nguvu hata ya kutembea nje, hata ya kuendesha gari? Baada ya kutoka hata huko kwa crusade, ile Monday ilikuwa tarehe ngapi? Ile Monday yenye hukuenda kazi. Was it 28? Tulitoka kwa crusade, nilikuwa nahubiri kwa crusade, nikakuja nikahubiri hapa, nikafanya class of ministry. Unajua nyinyi mmekaa, mimi nimesimama. 2.5 hours nimesimama. Ibada mliimba praise, worship, nikaenda kuhubiri, zote nilikuwa nimesimama. Nilikaa kwa praise mkipraise, nilikuwa nimesimama. Nikaingia kuhubiri, nyinyi mmekaa, mimi nimefanya nini? Asubuhi nimehubiri, nyinyi mmekaa, mimi nimefanya nini? Alafu kesho una expect niamke saa ngapi? Lakini bado unakuta nimekuja maombi hapa asubuhi. Eh? Na ikifika sasa umepata 10,000, unaona kutoa 1,000 umesaidia pastor, yani mpaka hata hii kora ni wewe umenunua. Yani unaonaga sasa umenunua kila kitu, ni wewe swali umesacha. Eh? Yani surely. Sitaki kuendelea kuwasomea vitabu ama niendelee kuwasomea hapa vitabu? Eh? Niendelee kuwasomea hapa vitabu. Hata Biblia inasema wakati ng'ombe anasaga sijui nini na kule usimtandike akatoa alichoweka mdomoni na ako kazini. Don't muzzle an ox. Eh? Kwani hamjaisoma hapo jamani? Don't muzzle an ox when it is treading sijui wheat. Eh? Unatumia ng'ombe hata kupalilia. Tulikuwa tunaifunga mdomo. Bahati nzuri itoe kale kitu iume mahindi. Wewe enda tu usiipige, enda tu ifunike, uendelee kupalilia. Lakini ile yenye imeuma, wache ikule. Maana hapo ndio inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Honor can take you places. Kwa kuheshimu tu kiongozi wako aliye juu yako na vitu ambavyo Bwana amekubariki. Na it is, I'm not saying sasa uende ubomoe nyumba, ulete kwa pastor, uende uuze gari, ulete kwa pastor. That's not what I'm teaching you. God speaks to people. Unaona? Mungu anazungumzaga na watu. Unastukia Mungu anakunenea lakini unaignore. Mungu anaweza kunenea kwamba beba mayai matatu upeleke pastor. Unaanza kusema, pastor sasa akiniona na mayai matatu na ni mfugaji wa kuku atanionaje? Unajuaje Mungu ameona kuku hazijataga wiki nzima na watoto wangu wamezoea mayai, ameona hiyo yako ndio nitakula. Just respect God. Mheshimu Mungu chenye anakuzungumza. Katika New Testament watu hawalazimishi kutoa. Watu wanatoa willingly. Hata ukitoa fungu la 10, litoe ukiwa umependa, litakuwa la baraka kwako. Toa kwa kuheshimu, ndio utaona faida yake. Eh? Huyu alikuwa ananiambia kwamba nilipomfundisha kuhusu fungu la 10 alianza kutoa, lakini aliteseka miezi 6 haoni faida. Which is true. Maana wakati ulikuwa hutoi, ukianza kutoa, shetani anaona sasa unaenda katika level nyingine. So anakupiga piga na shida ili usitoe. Lakini ukibaki mwaminifu utoe hata kwa miezi 6, sasa ndio unakuta kumefunguka sasa. Kumefunguka. Number 1, unakuwa na amani. Peace.
Unakuwa nayo. Namba 2, kale kadogo kenye unabaki nako kanatosha. Na sijui Mungu anafanyagaje, anakufanya unaishi kama maid. Maid analipwa 5,000 na anaberidhika. 3,000 na ako sawa. Wewe unalipwa 30 haikutoshi. Unatengeneza 100 kila siku ama 300 haitoshi. Kuna mwenye anapewa 30 bob. Imetosha. Bwana Yesu atusaidie sana. Ona, kuna vitabu vingi sana. Angalia. Yule mwanamke Msarepta, Elia ameenda kwake. Kweli ingekuwa ni nyinyi kweli mngefanya kile kitu. Elia ameenda kwake, Mungu amemwambia enda mwanamke Msarepta akutunze. Nimeandaa mwanamke pale afanye nini? Akutunze. Yaani kulingana na mawazo ya Elia ni mwanamke tajiri, ni mwanamke mwenye heshima, mwanamke mwenye nyumba, mwanamke, lakini kumbe ni mwanamke mjane. Na hapo ndio Mungu amemtuma. Alafu anaenda. Unajua hata mimi kama ni Mungu alikuwa amenituma ningejiuliza kweli Mungu ni wewe uliongea na mimi? Anaenda, naomba niletee maji ya kunywa, nitengenezee na kamkate nilete. Kabla aseme yeye nakuletea, anaanza story. Bwana wangu, jinsi aishivyo Mungu, niko na kaunga ya kutengeneza mkate moja na mafuta, mimi na mtoto wangu tule na tufanye nini? Tufe. Does it have any meaning kama imebaki kamoja na ni yako na mtoto mule mufe? Huyu mwanaume anaitwa mtu wa Mungu anaingiliaje hako kamkate kamoja kenye kamebaki mule? So utamwambia wewe kaa kando bwana. Kidunia, is it having any sense? Lakini now look at it this way. Look at it this way. Ameniambia kwamba mafuta hayataisha na unga hutaisha. I don't believe, but at least I can give a benefit of doubt. So why don't I choose to die today? Kwa sababu nikikula hii nitakufa kesho. Sasa wacha nimpee, isipofanyika ni fereo. Lakini ikifanyika nimepona milele. Kuliko niende nile niko sure nikikula hiyo nitakufa. Lakini hapa at least I have a benefit of, mtu hanielewi hapa. Yaani at least uko na mambo mawili. Naweza nikafa lakini amesema sitakufa, so naweza nisife. Lakini hii yako ni ukweli kwamba ukikula hiyo mkate utafanya nini? Si afadhali nikae hapa nijaribu, naweza nisife. Hata hivyo nikikufa ni vile tu nitakuwa nimekufa one day earlier. Imagine yule mwanamke akaheshimu lile neno na akamletea. Na Biblia inasemaje? Mafuta hayakuisha wala unga mpaka mvua iliponyesha. Hiyo ndio reward ya kuheshimu mtumishi wa Mungu. Na unamheshimu na unamheshimu vizuri. Usimheshimu na kitu yenye hasi imekataliwa. Mzee wako amevaa nguo sasa hapendi hiyo nguo, mtega. Tega here na mchungaji, heta muhere. Eh? Naweza wasomea vitabu vingi sana. Naona hapo ni kama neno linaingia, mmenyamaza sana, kicheko imeisha. Hapo neno linaingia, sasa wacha niendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, hii ni mojawapo ya emotional characters, kuwa mtumishi ambaye mtu mwenye ako juu yako unaweza muona, na ukifanya hivyo hata watoto wako watakuja wakuheshimu. Mshaona wazazi ambao wao ni wazazi wako na watoto lakini watoto hawawakumbuki? Eh? Hamjaiona? Ni yeye amezaa watoto lakini hawamkumbuki. Hamjaiona wazazi? Kwa sababu gani? Wao wenyewe walikuwa mkono gamu. Hawakuwa wanakumbuka waliokuwa juu yao. So na mimi sitaki uje ukose kukumbukwa, maana tutazeeka na wewe hapa. Sasa wakati umezeeka unaanza kuniambia story, mtoto wangu ako South Africa lakini hata anipigii simu, hata anitumii kitu.
Tena unisumbue, tumezeeka, unanisumbua eti niombee mtoto wangu anitumie kitu. Ah, ah. Katore. Wakati huo ni bless them Lord, bless them Lord, bless them Lord. Nikizeeka msinisumbue na kufunga, ni saa hii nafunga. Ati mtoto ameenda South Africa, ameolewa na mama, anakula hela yote, hatumii baba. Hapana. Kwa sababu gani? Kile chenye unafanya saa hii unapanda, utakuja kuvuna baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. So honor your leaders. Na don't just honor, honor by revelation. Kwa kufunuliwa. Usianze kusema eti sasa wacha nichukue hizi kuku tatu nipelekee pastor, na umemaliza kila kitu kwa nyumba. Hiyo sasa ni utumwa. Enda, Bwana akikuzungumzia fanya. Unanielewa? Na kuwa mwepesi wa kusikiliza sauti ya Bwana. Wow. Imagine, hey. Sasa ndio naona nilikuwa nimeanza kufundisha. My God. Kweli miezi 6 itatosha? Sasa si nilikuwa nimalize leo building character na imeshindikana. Tuko na dakika chache, kama uko na swali, ulimaliza emotional, tuingie personal etiquette. Tukimaliza personal etiquette, tuingie kwa the general character traits of a minister. So bado kujenga tabia bado kwingi. Nani ako na swali? Nani ako na swali? Msiwe mnasubiri elder tu anawaulizia maswali. Hata nyinyi muulize swali. Ama hayo ni marahisi? Eh? No question. Yes. Amen.
Inahusiana na somo ambalo lilipita last Sunday. Swali langu ni, tulikuwa tunaona soul ties. Nafikiri hiyo pia inaweza kuwa ni kama laana. Sasa nilikuwa nauliza, kwa mfano, mtoto amezaliwa nje ya ndoa, ako na biological father na ako na baba mlezi. Sasa je, huyo mtoto laana ni gani itamfuatilia? Huyu baba mlezi ndiye baba yake, na penye alizaliwa ni baba mwingine. Ni damu gani itamfuatilia?
Hey, hey. Unaniuliza maswali magumu aje? Nyinyi mnaona ni gani itamfuatilia kama ni soul ties? Eh? Eh? Naona ni elder tu ameinua mkono, hao wengine mna guess guess. Peana microphone huko. Atafuatiliwa na laana gani?
Amen. Bwana asifiwe. Tukumbuke tukianza darasa tuliambiwa tabia, hata kuzungumza kabla hujaulizwa ni kujenga tabia. So watu wengi hapa mmeanguka hiyo. So number 2, Bila kuinua mkono.
Unaongea tu hata bila kuinua mkono.
So number 2, Style up.
style up.
Si mnipigie makofi kidogo, niliinua mkono. Niko darasani najifunza na nashika. Sasa mimi nafikiri kwamba ni wote, maana number 1, laana zote zitakuwa zinamfuatilia, maana number 1, mamake ameunganika kwenye hiyo miungano mingapi? Miwili. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye blood, yeye damu yake ni ya kutoka kwa nani? Kwa mama na baba. So kumaanisha kwamba zile soul tie Zenye mama amebeba zinaweza zikafanya nini? Kwa miunganiko ya hao wanaume wawili inaweza ikafuatilia. Kulingana na mimi.
Is a good reasoning, but nataka tu nitofautishe kidogo. Soul tie, laana zenye zitasumbua huyu mtoto ni za blood, lakini matatizo ya hawa wawili yatamuaffect maana ameishi na wao. Maana wakikosa kitu kwa sababu ya masoul tie zao, si na yeye atakosa kwa sababu hawa wazazi hawana. So huyu hazitamfuatilia, lakini the effect ya hawa itamfikia. Are you really getting me? Yaani hawa kwa sababu wako na shida zao, shida za wazazi zina affect watoto. Because mzazi akikosa chakula, mtoto atapata wapi chakula? Hatapata. So their problem will affect hawa, lakini yenye itamfuatilia maishani sio ya hawa, ni ya the blood. Unaona? Akitoka hapo aende shuleni, shida zenye zitamfuatilia sio ya foster parent, ya biological parent. Sababu pale kitu inamuaffect tu ni environment. Labda hawajajenga nyumba nzuri, kama wazazi wananyeshewa na yeye hatanyeshewa. Unaona? Labda hawana pesa ya kununua nguo nzuri, kwa sababu hawana pesa na yeye hatakuwa na nguo. That is the only effect atakuwa nayo. Lakini ile yenye itamfuatilia kama laana ni ile ya wazazi wake biological. Yes. Huyu baba mlezi? Au huyu ashughulikie biological. Achana baba mlezi. Baba mlezi, hakuna laana ya baba mlezi inakufuata. I'm only saying, mkiishi na yeye, matatizo yanayotokana na laana zake, matatizo yenye yamekuja kutokana na laana zake, ndio yanaweza kukuaffect. Kwa mfano, laana zake zimesababisha hana chakula, so na wewe hautakula. Lakini sio eti laana zake zitakufuatilia. Sijui kama mnanielewa. So foster parent unateseka tu wakati unaishi naye, lakini matatizo yatakufuatilia kizazi hata kizazi, biological. Sawa? So hata kama ni kuvunja soul ties, unavunja biological. Hizi zingine zilikuwa zinakuaffect tu, maana ulikuwa under the umbrella. Ukibeba mwamvuli kujifunika na umetoboka toboka, si utanyeshewa? Sawa. Mwingine? Mwingine? Okay, naona today no questions, so we can rise up. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante wale ambao mko kwenye mtandao, mmekuwa pamoja nasi.